Habari zenu, ni mimi Nurat Mohamed, mtangazaji wako kutoka Sema Africa Media. Ungana nami katika Zilizo Trend. Usisahau kutufuatilia katika channel yetu kwa update zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo bana, zinazo trend huko mtandaoni kuhusiana na sakata la Diamond na Mbosso kuhusiana na nyimbo ya Mbosso ya Power. Maneno mengi sana alikuwa akizungumzwa huko mtandaoni kutokana na Baba Levo kuja na kusema kwamba Diamond ana 100% katika nyimbo hiyo ya Mbosso. Lakini Mbosso mwenyewe ametokea na kukanusha hiyo kauli. Amesema kwamba Diamond ni mtu ambaye alishiriki tu katika kuandaa hiyo nyimbo, lakini hana asilimia hizo kwenye nyimbo yake. Diamond alishawahi kusema katika baadhi ya interview zake kwamba yeye ni msanii mkubwa na alishawahi kuandika hit song nyingi za wasanii mbalimbali kutoka ndani ya WCB na nje ya WCB. Kwa maneno ambayo anasema Diamond, yawezekana ana asilimia kadhaa kuandaa hiyo nyimbo ya Mbosso ya Power. Wewe kama mtazamaji unasimama katika upande gani, wa Diamond ama wa Mbosso?